Katika kukuweka we hali nzuri tu ya kusherekea, na niko na Edwin Mwangi na Christopher Onyango wacheza vinanda, gitaa pamoja na tarumbeta hii. Niko na maswali ya Krismasi kwenu, nataka niwaulize nijue kama mlikwenda Sunday school au la, alafu tuanze. Tuanze na nani? Eh?
Chagua wewe.
Aya, wacha nianze na wewe ambaye umetoa mkono ukasema chagua. Aya, kati ya mamajusi na wachungaji ni wapi walikwenda kumwona Yesu Kristo kwanza?
Kati ya
Mamajusi na wachungaji, ni kundi lipi lilikwenda kumwona Yesu Kristo kwanza alipozaliwa?
mama Juicy kwa kimombo.
Mamajusi ni wise men.
Oh, wise men. Oh. Wise men.
Ni wise men. Nitakwambia mwishoni mwa kipindi kama umegonga ndipo au la. Nije kwako Christopher, uko tayari?
Naam.
Elizabeth alikuwa anaitanaje na Maria? Elizabeth unamkumbuka mkewe Zakaria, wakati ule pia alikuwa na mimba, wakati Maria alipata mimba ya Yesu Kristo, walikuwa wanaitanaje? Nani na nani?
Cousins.
Binamu.
Naam.
Shikilia hapo hapo, utakuja kujua pia kama Christopher amegonga ndipo au la. Nipeni Joy to the World, nifurahie tena alafu tusonge mbele.
Sawa.
Aha. Joy to the world. Safi, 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 safi. Na kabla ya kuendelea zaidi, nakumbuka nikizungumza nawe kabla ya kurudi kutoka mapumzikoni, Onyango, umesema kwamba mbali na kucheza hivi kutumbuiza watu, pia umetumia muziki kufikia wanaume.
Naam.
Sijui kwa nini umechagua wanaume, labda utuambie ni kitu gani ambacho unafanyia wanaume?
Well, mimi pamoja na marafiki zangu wa sita tuko na kikundi inaitwa Authentic Man.
Authentic Man.
Yes. Na hii ni initiative ya kufikia wanaume kwa sababu ukiangalia duniani it's all about girl child empowerment, which is good, lakini nani anashughulikia wanaume?
Aha. Aha. Mhm.
Wanaume wanaumia kisiri, ndio maana unasikia suicide rates zinapanda.
Mhm. Mm.
So now sisi kama wanaume tumeamua ku stand up for our fellow men.
Mm.
So we have contents that tuna create just to reach out to them, to tell them it's okay being a man.
Mm. So unatumia muziki kuwavutia katika hafla zako ama unafanya nini?
Naam, hiyo pia ni mojawapo ya njia ambayo tunatumia. Because now for that tunavuta in terms of kitu kama purpose, ya kwamba kama mwanaume unaweza jua kipawa yako, ni gani na kutumia hiyo hata kuinfluence wengine.
Aha. Nafikiri itakuwa ni msukumo mzuri, yani authentic man, kama mwanaume halisi, kitu kama hicho.
Naam.
Haswa huu wakati nimeona mambo mengi kwenye mitandao, fea zinaliwa na kadhalika, wanaume wengine wameshindwa hata kuandaa labda kwenda kupeleka familia nyumbani. Kwa hivyo ni vizuri mwanaume azungumziwe, haswa misimu kama hii, watu walipoteza kazi na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo ujumbe gani unampatia mwanaume haswa msimu huu wa sherehe, mambo si mazuri kwa pale nyumbani, jamii inamwangalia, unamwambiaje?
Namwambia aendelee kuwa mwanaume na asibabaike na mambo ya maisha, kwamba si yeye peke yake anapitia, na ajiunge na wanaume wengine ambao wanaweza mpa nguvu, kwa sababu mara kwa mara utapata uko chini, lakini ukiwa na watu wenzako wanakuhimiza, maisha inakuwa rahisi.
Aha.
Ukikuwa maisha peke yako utaumia.
Naam. Na naamini utamwandalia kakitu mwanaume siku ya leo, angalau kachoma hapa na pale kidogo. Kuna wimbo naupenda sana wa marehemu Angela Chibalonza, Yawe Uhimidiwe. Tumchezee huyu mwanaume afurahie, ajue kuna Yawe anampenda wakati huu anaposherehekea Krismasi, au sio?
Naam.
Naam, naam.
Mnaweza nichezea wimbo?
Naam.
Twende kazi. Yawe Uhimidiwe.
Yawe uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yawe, Yawe
Uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh.
Yawe Uhimidiwe. Edwin, kibao swafi mmekicheza vizuri hicho. Sijui na unaweza kukikumbukia nini hichi kibao, maana miaka inakuja na unajua Krismasi ni kama kumbukumbu pia. Tunakumbuka miaka ya kale, waimbaji wa kale hadi sasa. Kinakupa kumbukumbu gani kibao hiki?
Chibalonza alikuwa mwimbaji Mkubwa, yani great. Na napenda hichi kibao kwa sababu inanikumbusha kuhusu Yesu Kristo. Na yeye ndo tunamsherekea siku ya leo. Yesu Kristo ndio mkuu wa dunia. Mimi naamini yeye ndo mkuu, yeye ndo anasimamia kila kitu kinafanyika kwa dunia yetu. So no wonder ninafurahia sana kwa kibao hichi kwa sababu kinamtukuza yeye kwa yeye vile ako. Yes. So nakipenda sana kwa sababu kinaongelea mainly about Jesus. Kuna nyimbo mingi zinaimbwa siku hizi, hautasikia kitu kuhusu Yesu ndani, hautasikia kitu kuhusu wanaita gospel music, but
Utasikia nini kama si Yesu ndani?
wataongelea shida zenye wanapitia, hawamtukuzi Yesu. Unaona, kwa sababu mi naamini ukimtukuza Yesu shida zinaisha. Unaona, naona tunatumia mziki hata kwa Authentic Man kwa sababu mziki inatusaidia kumweneza Yesu kwa kila mwanaume.
Nasikia bado wanamtaja Yesu na Mungu, lakini kama tu vijana wa siku hizi kidogo lugha haipatani na yetu, maana pale watasema badala ya kusema Yawe uhimidiwe watasema Yesu ni big man bazoo. Sasa hapo ndo nafikiri hawatumii yale maneno ya kitambo kama Yawe uhimidiwe, upewe sifa, usujudiwe.
Naelewa. Kwangu si kuhusu maneno yanayotumika, ni kuhusu neno ambalo Yesu alipeana,
Naam, naam.
of which iko kwa Biblia.
Aha, safi. Nafikiri mtationjesha kidogo tu. Kuna jopo langu hapa nataka niliwekee mziki fulani wachangamshe pamoja na nyie tukimalizia, lakini mmesema kuna kibao kimoja cha mwisho cha watu kutoka eneo la Ziwa Victoria wanakipenda sana wanaposherehekea. Mnawapatia zawadi gani?
Suma.
Hebu wapatieni Kisumu kidogo, alafu Kolo, uko wapi Kolo? Kuja na jopo lako. Twende Suzana huyo. Hivyo ndivyo ndivyofunzwa kuelekeza nyimbo. Shukran sana Edi na Onyango kwa kufanya kazi nzuri. Lakini kabla tuondoke, nataka niwaage kwanza. Naitwa Lofty Matambo, nasema shukran za dhati sana kwa watu hawa ambao wamekamata mziki vizuri na nyie ambao mmefuatilia, nikiendelea kuwatakia heri njema ya Krismasi. Nataka kuitisha hichi kibao cha Justina Syokau, Kilisimas. Jopo langu kujeni jameni, wapiga picha wangu, waelekezi wangu, tutakuja kumalizia pamoja na bandi yangu pia. Iko wapi Mark? Nipe kile kibao. Ndio hiyo. Sisikii sauti jameni. Itabidi nivue hili koti kidogo ndo mambo yawe mazuri. Sauti iko wapi sauti?
Sikoko. Yesu nusyaiwe mwovosya wa andu onthe. Yesu nusyaiwe musumbi wa mũuo. Yesu